Kwenye manispaa yetu tumejiandaa vizuri. Tunapoongea hapa, maandalizi yako asilimia 99, naweza nikasema 0.9, asilimia kadogo kamebaki ni kukamilisha mafunzo haya, lakini na kuwagawia vifaa. Kwa kila kitu kiko tayari. Wa kata, watendaji wa mitaa ambao hawako hapa, lakini ninatambua kile walichokifanya. Tulilianzisha kwa kujiandikisha, usalama uko wa kutosha, jeshi la polisi limetuhakikishia, lakini pia vituo vyetu kwa maana ya kuwezesha wananchi kupiga kura kwa usalama, vyote viko sawia kabisa. Kwa hiyo mimi langu ni kuwasihi kwa masaa haya machache ambayo tutakuwa wote pamoja hapa, ninaomba muwe makini, msikilize pale ambapo hamjaelewa, muulize ili muweze kufafanuliwa vizuri. Lakini mafunzo yetu yote tunayofanya yanapata rejea ya kanuni na sheria ambazo zinatuongoza kwenye usimamizi wa uchaguzi. Hapa tuna wasimamizi 404. Vituo kwanza tunavyo 210. Sasa hiyo namba sio ndogo, inahitaji watu watulie. Zoezi ni kubwa sana. Mfano, pima utumishi wako, pima uadilifu, pima uaminifu ambao serikali imekupa, si ndio? Alafu uende ukaivushe serikali. Chaguzi zozote ni kuivusha serikali kwa maana ya kuliwezesha zoezi lifanyike kwa usalama. Kwa endeleeni kuwa waadilifu, waaminifu na wazalendo kwenye nchi yenu, mwende mkaisaidie kusimamia zoezi hili kwa haki na kwa kuzingatia taratibu.